Will never
ever be the same again.
Be the same again.
My body is the temple of God.
My body Is the temple of God.
No sickness, no evil will dwell in my body.
No sickness, no evil
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Mwili wangu ni hekalu la Mungu.
Mwili wangu Ni hekalu la Mungu.
Nitamwimbia Bwana kwa pumzi yangu yote.
Nitamwimbia Bwana Pumzi yangu yote.
Maana najua uponyaji wangu uko kwa jinsi ninavyomtumikia Mungu.
Maana najua uponyaji wangu uko Ninavyomtumikia Mungu.
Sema amen.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Amen. Now say with finality, this is my season
This is my season
of double harvest.
of double harvest.
And this is my hour
And this is my hour to receive the anointing of double harvest.
to receive the anointing of double harvest. Hii ndiyo saa ya kupokea upako wa mavuno maradufu, na shetani hana nafasi, maana Yesu ameandaa meza hata mbele ya watesi wangu.
Hii ndiyo saa ya kupokea wa mavuno maradufu, na shetani ameandaa meza hata mbele ya watesi wangu.
February, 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 sikia sauti ya Bwana
Sikia sauti ya Bwana
sasa hivi,
sasa hivi, rejesha
rejesha yote iliyoibiwa, baraka zangu zirejee zilizoibiwa mwezi wa Februari, zirejee, zirejee kwa jina la Yesu.
baraka zangu zilizoibiwa
Mapepo yanapotenda kazi mwezi huu wa Februari, usikie, usikie, Yesu ashawafunga, nami pia ninaungana Kristo na ninawafunga.
yanayotenda kazi mwezi huu wa Februari, ashawafunga, nawafunga.
Mapepo ya magonjwa umefungwa, mapepo ya umaskini umefungwa, mapepo ya ajali nimewafungia, miondoko ya giza na kuchanganyikiwa kwa maisha yangu na watoto wangu na familia yangu ninawateka, umefungiwa.
Mapepo ya magonjwa umefungwa, mapepo ya umaskini umefungwa, mapepo ya ajali nimewafungia, Umefungiwa.
Sasa hivi ninaitangazia mwezi wa Februari, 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 sikia sauti ya Bwana, ni mwezi wangu wa kubarikiwa.
Sasa hivi naitangaza mwezi wa Februari, sikia sauti ya Bwana.
Pigia Yesu makofi. Unajua shetani anaweza kukuruhusu kuja ibada na kufungia kumwimbia Mungu. Niliambia shetani, ngo, hutaweza. Mimi nitamwimbia Mungu mpaka shetani akwazike. Unajua unaweza kuimbia Mungu mpaka watu wakwazike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimegundua uponyaji wangu mimi uko kwa kuimba. Nikisikia wanaimba nyimbo za Injili, hata kama malaria ilikuwa imenikaza, inaishanga. Inaenda. Inaenda. Maana sifa zikitoka ndani mwako, magonjwa hayakai hapo. Haikai. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Geukia mwenzako mwambie hata wewe umebarikiwa. Amen. Tuketi. Amen. Bwana asifiwe. I want to welcome in a session of giving.
Na kuwakaribisha kwa kipindi cha matoleo.
We rescheduled the Father's Day
Tuliahirisha siku ya baba Jumapili ijayo
to the next Sunday so that people can have time to give their sacrifices and have time to raise sacrifices for their generation.
ili watu wawe na nafasi ya kutoa dhabihu kwa ajili ya vizazi vyao.
But next Sunday, respond in your cells, in your areas, in your departments, in your Wherever you are, respond powerfully for the Father's Day.
Lakini Jumapili ijayo naomba ya kwamba mkaitikie katika vitengo vyenu tofauti siku ya matoleo ya Baba.
We are talking about giving.
Tunazungumzia kutoa.
And this morning, we are speaking about giving sparingly.
Asubuhi ya leo tunazungumzia kutoa kwa kujizuia, kwa uhaba.
Oh, hapa. Giving sparingly.
Kutoa kwa uhaba.
Last Sunday,
Jumapili iliyopita
we shared on the effects of giving sparingly.
tulishiriki kuhusu kutoa kwa uhaba.
Giving sparingly means giving with a limitation.
Kutoa kwa uhaba inamaanisha kutoa katika mapungufu.
That you don't give to your God-ordained ability.
Hautoi kwa Mungu kadri na uwezo wako.
There are so many people who are not giving according to the God-ordained ability.
Kuna watu wengi, kuna watu ambao hawatoi kulingana na uwezo wa kiungu ambao Mungu amewapa.
And that has brought stagnation in their giving.
Na hiyo basi imeleta hali ya kukwama katika maisha yao.
I don't expect you to stay long in giving maybe 50 or 100 for 10 years.
Sitarajii wewe ukakwame mahali pa kutoa shilingi 50, 100 kwa miaka mingi.
You need to understand
Yafaa uelewe
that everything must grow.
ya kwamba kila kitu yafaa kikue.
That as you grow in your prayer life,
Unapokuwa katika maisha yako ya maombi,
you are also to grow in your ministry.
yafaa pia ukue katika huduma.
Hallelujah.
Haleluya.
We as Deliverance Church Bukembe, I believe we are not at the place we were 10 years ago.
Sisi kama kanisa la Ukombozi Bukembe hatuko pale tulikokuwa miaka 10 iliyopita.
At least we have grown.
Tumekuwa.
And we have grown numerically, spiritually.
Na hata hivyo tumekuwa kiidadi, kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
But I can prove to you
Naweza kuthibitisha kwenu
that Mzee Pius was not here 2 years ago.
ya kwamba huyo mzee Pius hakuwa hapa miaka 2 iliyopita.
Pius, you can wave.
Mzee, inua mkono.
You can stand.
Haya, simama.
Pius got saved in Jesus Healing Crusade Kibochi last year.
Huyo mzee Pius aliokoka katika mkutano wa hadhara wa uponyaji Kibochi mwaka jana.
And he has been very faithful to come.
Na amekuwa mwaminifu kuja.
So I can prove to you that we are growing.
Sasa naweza kuthibitisha kwamba tunakuwa.
You can be seated, Baba.
Naweza kukaa mzee.
So I want you to know that giving sparingly
Nataka ujue ukitoa kwa uhaba
has an effect
basi ina madhara katika maisha yako.
in your life. Turn with me in the book of 2 Corinthians chapter 9 verse 6.
Geuka nami katika kitabu cha Wakorintho wa pili 9:6.
So that we can know the effects of giving sparingly.
Tuone madhara ya kutoa kwa uhaba.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Giving sparingly.
Kutoa kwa uhaba.
Hallelujah.
Lakini nasema neno hili, apandaye hapa atavuna hapa, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Hallelujah.
Haleluya.
So that people who they have ability,
Kuna watu ambao wanaweza
but they cannot give generously.
lakini hawawezi kutoa kwa ukarimu.
But there are people who don't have much, but they give generously.
Lakini kuna watu ambao hawana mingi lakini wanatoa kwa ukarimu.
Hallelujah.
Haleluya.
So, Bible inasema mkumbuke maneno haya. Yule anayepanda kidogo atavuna kidogo, na yule anayepanda kwa wingi atavuna kwa wingi. Mwaka huu ni mwaka wetu wa mavuno maradufu. Huwezi vuna maradufu ikiwa bado unalima quarter tu. Lima half an acre, lima 2 acres. Wacha kuangalia mwaka jana, mwaka imeanza. This is a new season.
Hii ni majira mpya.
There is a new grace.
Basi kuna neema mpya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
So, sowing or giving sparingly limits our blessings.
Sasa kupanda au kutoa kwa uhaba inafanya baraka zetu zinakuwa chache.
We are limited
Tunapungukiwa
in the blessing.
katika baraka.
That means that like a farmer
Hiyo inamaanisha kama mkulima
who plants only few seeds,
ambaye anapanda kwa uchache,
they just receive few.
basi anapokea chache,
And those who give generously
na wale ambao wanatoa kwa ukarimu
also receive in a generous way.
pia wanapokea kwa njia ya ukarimu.
Our resources flow according to the way we sow them.
Rasilimali zetu zinatiririka kadri ya jinsi tunavyovipanda.
Time is a resource.
Basi muda au wakati ni rasilimali,
Money is a resource.
pesa ni rasilimali,
Love is a resource.
upendo ni rasilimali,
Ministry is a resource.
huduma ni rasilimali.
Hallelujah.
Haleluya.
Service is a resource.
Huduma ni rasilimali.
The young man who came to me,
Kijana kutoka aliyemjia
he did not just do a small work.
hakufanya tu kazi kidogo,
He was not receiving payment
hakuwa anapata malipo kulingana na kazi,
according to the work. But he came generously.
lakini alitoa kwa ukarimu.
His service.
Huduma yake
10,000 bricks is not a joke.
10,000 ya matofali si rahisi.
He spent days there.
Alichukua masiku pale,
But because he was generous, he even told me, I will bring people and put fire.
lakini kwa sababu alikuwa mkarimu, akamwambia ataleta watu ili wakachome matofali.
He stayed there overnight.
Akakesha pale.
So know this.
Sasa jua haya
Time is a resource.
basi, wakati au muda ni rasilimali.
Spend your time well.
Tumia muda wako vizuri.
Wengine unaangalia kitambulisho unaona ushafika 30 na bado hauna form. Ushafika 30 lakini bado hauna form. You don't know exactly what you want to do in life.
Haujui kabisa kile ambacho unafaa kufanya maishani.
Please.
Tafadhali,
Please.
tafadhali,
Time is a resource.
muda ni rasilimali, itumie vizuri.
Use it well. Money is a resource.
Pesa ni rasilimali.
It is a currency. If you need it, you'll find it in the right way.
Kama unahitaji utaipata kwa njia nzuri,
Because in the wrong way,
maana njia mbaya ina matokeo mabaya.
it has negative impact. When you have
Ukiwa
and you hold back, yaani uko na nguvu ya kufanya huduma lakini umesimama.
na unashikilia,
Sisi tuna sweat tu hapa, tunafanya ushering, watu wanatusukuma, tunaanguka na wewe uko tu hapo. Tunahangaika tunafanya kazi hapa, tunatafuta watu wa kufagia, na uko tu. Tunahangaika tunatafuta watu wa kupika hata ugali tu, wachungaji wamekuja wageni, tunahangaika, wewe umekaa tu hapo mbele na tai umefunga tu, umekaa tu hapo tu. Na wewe unaweza, yaani nikwambie.
Highlight, we highlighted the miracles the children of Israel received.
Onyesha miujiza ambayo walipata.
Number one,
Ya kwanza,
God brought a sign of 10 plagues.
Mungu alileta ishara ya mapigo 10.
Yaani chawa zinauma watu miezi 10 na Mungu wa nchi moja. Chura iko kwa nyumba ya mtu mwingine na wewe yako haiko. Locust, there were 10 plagues that they were sent from.
Kulikuwa na mapigo 10,
There was death they were sent from.
kulikuwa na mauti.
When the Red Sea came, they crossed and the Egyptian soldiers died without them killing them.
Walivuka bahari ya Shamu salama, lakini Wamisri waliangamia.
And then they reached somewhere, they start complaining.
Na wakafika mahali wakaanza kulalamika.
It's the same with church today. Mtu anakuja ananyenyekea, Mungu anamuinua, anambariki, anajitolea, akibarikiwa kidogo, amekaa kidogo, sasa analalamika vile Mungu amsaidii, vile kanisa watu yaani analia vibaya. Na Mungu amemsaidia tu kweli, nikiona hivi na macho hivi. Hata wewe Amos, Mungu amemsaidia, mimi nikiona tu hivi. Huyu Amos mimi nikiona tu hivi. Alikuwa na shati moja na longi moja. Huyu Amos tu. Sasa ameoa, amejenga nyumba, ako na shamba ya miwa. Sasa asema ati Mungu amsaidie. Ni yeye anataka kujitafutia jangwa. Kuna watu Mungu amewasaidia. And on that day we were sharing how we can defeat the spirit of murmuring.
Na tulikuwa tunashiriki jinsi ya kushinda roho ya kulalamika.
And we said one of the causes
Akasema mojawapo ambayo inasababisha
is forgetfulness.
kusahau.
Unasahau tu. Ati juzi tu nilikuwa nitakuombea kwa kila altar. Kila altar unakuja unasimama hapo unaomba. Unaenda unaomba tu. Alafu Mungu akakubariki. Sasa unatembea huko kando unasema, hata sioni vile Mungu hata hiyo kanisa hakuna kitu imenisaidia. In fact nimeteseka sana hapa. Hiyo ndio umejipeleka jangwani mwenyewe. Wana wa Israeli wenye waliongea hivyo walifika kweli? Tulisoma Mungu akakasirika na congregation ya murmuring. So when you want to give, don't give grumbling. That's what I'm sharing.
Kama unataka kutoa, usitoe ukilalamika.
It limits your blessing.
Inapunguza baraka zako.
Don't serve grumbling.
Usitumike ukinung'unika.
Don't minister while you're grumbling.
Usihudumu ukinung'unika.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't grumble so much about your parents, about your children, about your family. Nothing will be added by your grumbling.
Usinung'unike sana kuhusu wazazi wako, watoto wako. Hakuna kitu cha thamani kitaongezeka.
Hata Waswahili walisema ukiona vyaelea vimeundwa, unda mke wako atang'ara tu, unda mume wako atang'ara tu, unda nyumba yako itang'ara tu. Kuna watu walioana hawana chochote, wameunda. Saa hizi mwingine anaitwa director, mwingine anaitwa assistant director. Na wanataka kupata vilivyoundwa na nani? Alitaka tu kulandi kwenye mzee anafanya kazi London, ameunda kila kitu. Anaweza kuunda nyumba, lakini hawezi kukusaidia kupika ugali. Mwenyewe utapika. Unaweza ita watu wakusaidie, lakini wakikusaidia wanaweza kukusaidia kabisa. Praise the name of the Lord. So giving should be sparingly, should not be sparingly and without grumbling,
Matoleo haifai, haistahili kutolewa kwa uhaba,
because it limits our blessing.
maana punguza baraka zetu.
The way murmuring and complaining limits you the glory of God in your life.
Jinsi malalamiko na manung'uniko hupunguza utukufu wa Mungu maishani mwako.
So today, I want you to know that God has given us the anointing
Sasa leo nataka ujue kwamba Mungu ametupa upako leo hii tayari kwa ajili ya mavuno.
already for the harvest. So as we give today, give generously.
Sasa tunapotoa leo, toa kwa ukarimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Give generously.
Toa kwa ukarimu.
Evaluate your giving always.
Hebu Piga hesabu ya matoleo yako kila wakati.
Are you holding back or are you giving more?
Je, unashikilia au unatoa yote?
Always evaluate yourself.
Kila wakati piga hesabu, unashikilia au unatoa zaidi?
Are you holding back or you are giving more? Hata vile unafanya huduma, unafanya huduma kwa kujipimia ama unafanya na moyo wako wote? Wewe ni mwanakwaya, umepimia wanakwaya ama unafanya na moyo wako? Wewe ni mwana praise and worship, hawajui kama uliingia ama ulitoka. Wewe uko kwa church welfare, hatujui kama uko huko ama ulitoka. Hata kiongozi akikutumia message, haurespond. Amekutumia message 6, unaziangalia tu, unafikiri ni yeye, ni malaika iko inaandika message. Ni malaika, huyo ni malaika anakuandikia, anakuambia ndugu yangu, leo ni wakati wa kwenda kesha, twende. Unamwandikia wale wazee 25 wamekutumia message pia hao. Saa hii si wakati wa kuomba. 25 elders pia wako na message yao. Haya inasemaga hivi, this is not the time to be.
Hii sio wakati wa kucheka.
Utafanyika nyama upikwe. Mimi siwezi. Yaani wanipike pia kwa sufuria, kwa nyungu mpaka asubuhi. Unajua ukipikwa kwa nyungu unaibaka kama ni kuku inaiva mpaka ile ngozi ya juu inatoka hivi. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you really in where you are or you are not there?
Je, uko pale unastahili uwe au haupo?
Be there.
Kwa pale onyesha kujitoa kwako.
Show your commitment. Ministry is a place where discipline will get you.
Huduma ni mahali ambapo nidhamu itakupata.
Unajua saa zingine jifanyie tu mambo yako na kosaka nidhamu. Lakini ukiwa kwa huduma utakuwa na kuna mtu anakuita hivi. Na nimegundua kuna characteristic ambazo wanakuja kwa huduma ambazo pia inatiisha wengine. Ndugu, nyamaza bwana. Umeongea sana. Naweza. Yaani unakuta kwamba mpaka unaona unaanza kusema unajua huyu mtu anipendangi. Hapana, ni nidhamu. Wengine wanafikiri wanasuffer rejection. Sio rejection, ni wewe attitude yako, ni wewe yako mpaka ifanyike. Sio lazima yako ifanyike. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na niwaambie watu ushuhuda kwamba I overcame rejection
Alishinda kukataliwa.
by learning to use rejection as a platform for promotion.
Tumia hiyo kukataliwa kama nafasi ya kuinuliwa.
One day they told me they don't want to see me in where the instruments.
Wakati mmoja ukamwambia asipatikane au kuonekana mahali mitambo iko,
Because I went there and there was damage.
maana alienda pale na kukatokea uharibifu.
So I was suspended.
Sasa akatolewa.
Hata nilikuwa najaribu mpaka wewe kale tu hebu usonge hapa. Bwana asifiwe sana. But let me tell you, I did not run away from that department.
Wacha nikwambie, hakutoroka kitengo hicho, aliendelea kukaa pale
I still sat there praying and asking God
akiomba na kuuliza Mungu
to help me overcome the challenge.
kumsaidia kushinda changamoto.
Nikakaa huyo ndugu tukakaa naye, tukakaa naye, tukakaa naye, tukakaa naye. Siku moja alifanya harusi, akaenda honeymoon. Akaniambia, Caleb, tusaidie kuconnect. Akaenda wiki ngapi? Mimi ndo nikakuwa stingo. Maseti na seti. Sikupambana naye, maseti. Aliporudi akasema, asante Caleb, ulinisaidia wakati nilikuwa away. Hakukumbuka aliniambia kaa chini. Aliniambia tu asante. Nikamwambia ndugu, hata mimi nimerudi tu, wewe unaweza endelea. Akasema hapana, tuendeleange. Wewe ni mtu una roho nzuri. Wengine wakiambiwa chochote unakuwa shika mpaka 20 years. Hiyo vitu itakuletea rejection bure. Bwana asifiwe sana. Msichana mwingine nitaka kumuoa, nikamwambia halo, akaniambia watu wenye hawana pesa wasiniongeleshe. Bwana asifiwe sana. Hata hivyo msichana mwenyewe alifanya harusi na mimi nilitoa pesa kwa harusi yake. Sikuwa na pressure.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji wetu tunakushukuru. Huu ni mwaka mpya wa 2026 na Mungu ametupatia neno. Neno la mwaka huu ni double harvest, mavuno maradufu. Zakaria sura yake ya 9 mstari wa 12. Na nataka kuambia wapendwa kwamba Mungu anatuma neno, hilo neno linafanya kazi. Kwa hivyo wakati wote ambapo natazama kipindi hiki ujue kwamba neno letu la mwaka huu ni mavuno maradufu. Ombea mavuno maradufu, dai mavuno maradufu katika maisha yako. Lakini leo hii tumekuwa tukiongea kuhusu watu ambao wana maroho ambazo zimeleta maisha yao ikakuwa maisha ambayo haimpendezi Mungu. Tumeongelea roho, aina za roho 7. Hizi maroho ambazo zinafanya watu hawaheshimiki na pia wanapoteza baraka zao. Nikasema mambo haya yanaweza tu kuondoka kwa maombi na kufunga. Sio mambo rahisi. Jambo la kwanza tumeongelelea ni hasira. Hasira sio rahisi iondoke. Lazima uombe na utubu na uingoe. Hasira ilifanya Musa hakufika Canaan. Tunaweza kuongelea mambo ya jealous, wivu. Ilifanya Cain akamua Abel katika kitabu cha Genesis 4:19. Tukaongelea maneno ya rebellion, maasi. Tunaona watu wengi walioasi kwenye Biblia waliumia, kina Kora, mtoto wa Daudi aliasi akaumia, na watu wengi waliumia kwa sababu ya kuasi. Kwa hivyo mambo haya yaondoki tu. Pia kuna rejection, kuna watu wanaumia kwa sababu ya rejection, kuna watu wanaumia kwa sababu wana delay katika maisha yao, na pia kuna watu wanaumia kwa sababu ya roho ya murmuring and complaining. Haya ni mambo ambayo usipoyashughulikia yatafanya maisha yako yawe magumu sana na yawe yasiyompendeza Mungu. Na jambo lingine ambalo haliendi haraka ni roho ya usherati, uzinzi. Haiondoki haraka. Imefanya watu wengi kupoteza nyumba yao, hata kufa kwa sababu ya roho ya uzinzi. Kwa hivyo mwaka huu tunashughulikia hizo roho. Kwa sababu hizo roho tukishughulikia tutaweza kutembea katika mavuno maradufu. Mungu akubariki sana. Tufuate kwenye programu hii. Tembelea kanisa letu hapa Bukembe Deliverance Church. You can visit us. We are on the highway from Webuye to Bungoma. We are in Bungoma County. We love you so much. And if you are watching me and you are not giving your life to Jesus, haujaokoka. Mambo haya hautayapokea kama hujaokoka. Na ningependa niweze kukuombea kama hujaokoka. Rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja kwako, nisamehe dhambi zangu na uniokoe. Baba, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na ifute kwenye kitabu cha mauti. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Sema amen. Baba, nakushukuru kwa hiyo ombi walioiomba, uwatembelee na uwabariki, waelekeze makanisani. Bariki taifa la Kenya, bariki Bungoma County, Kakamega County, bariki kaunti zetu 47 na bariki watumishi wa Mungu. Tunaombea pia Pendo TV ibarikiwe na director wao. Asante kwa kanisa la Ukombozi. Tunakushukuru na tunakuinua Yesu, maana umetenda. Kwa jina safi la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki. Unaweza pia kuungana nasi kwenye mikutano yetu ya Crusade. Inaanza tarehe 13 mwezi huu ikiendelea hadi mwezi wa 5. Mungu awabariki sana, Mungu awainue. Mungu awabariki. Amen. Amen.